Wizara ya Maji, Nishati na Madini kupitia Idara ya Madini imeanza harakati za ufukiaji wa mashimo katika kware ya Uwandani ili kurejesha eneo hilo kutumika kwa kazi ya kilimo kufuatia ukataji wa matofali usiofuata utaratibu. Mwenyekiti wa kamati ya kware ya Uwandani, Kombo Ali Kombo, ameshukuru Idara ya Madini kwa kuyafukia mashimo hayo ambayo wanaweza kuyatumia kwa kazi za kilimo.
Tunafurahi kukutana na idara husika hususani nishati, ambao tukakaa kwa pamoja tukajiuliza nini kufanya, ambao baada ya kuona ardhi ilikuwa imeharibiwa kwa muda mrefu, lakini bahati nzuri tukakaa kwa pamoja tukaifanyia modification. Ndio hivi nadhani mnaona magreda yako yanafukia na ardhi kurudi vizuri, ambao baadaye sasa itatumikana kwa vitu vingine ambao kama kilimo, kupanda midimu na hali kadhalika na hali kadhalika. Kwa tokea tulipoanza kuchimba, yani mpaka sasa hivi tunafika karibuni miaka 27 au 28 kitu kama hicho. Na wakataji ni kama zaidi ya 2000, 2500 wastani kama hivyo haya.
Sasa awali utaratibu wa kuchimba na kurejesha mashimo.
Ilikuwa hatujapata elimu hiyo, na ilikuwa watu wanakata tu kwa sababu ilikuwa hakuna mwongozo. Kwa hiyo ilipokuwa hakuna mwongozo ikawa tunakwenda tu, lakini bahati nzuri kwa vile sisi ni wataalamu wengine, ikawa tunapita huko duniani kutembea tembea, tukaona kumbe hii ardhi ina uwezekano wa kurudishwa na watu wakatumia kilimo kingine. Na ikikatwa hivi inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ina maana hata kama unapanda kitu chochote kinakuwa, kwa sababu ina maana ile jasi inakuwa limepungua, kwa hiyo inarudi ule udongo, tukipanda chochote kinaendelea.
Aidha, wajumbe wa kamati hiyo Ali Musa Hamadi na Alphonse Kachunga wamesema zoezi la uchimbaji holela umesababisha uchafuzi wa mazingira.
Tulitiliana mkataba mita 3 hapa na kina wenzetu mazingira hawa. Lakini mheshimiwa, cha kushangaza ni kama unavyojua watu panye watu wengi bana, lazima tu athari na kuwepo. Kwanza kama mita 3 mtu anakwenda mpaka mita 6, atakwenda mpaka mita 7.
Sasa kufukiwa mashimo haya, nini mmejifunza?
Sisi kiasi fulani kama kamati sisi au kama sio kataji wa tofali hapa na kama kamati hapa tumejifunza kiasi kikubwa sana kutokana na jinsi ambavyo hali halisi tumeharibu, na sasa hivi tukatika kuboresha kuharibu maeneo, kutengeneza maeneo haya. Sasa maeneo sasa hivi haya tutahifadhi uzuri wenyewe, tutalinda na kiasi fulani hatutamruhusu mtu na sasa hivi kukereza humu. Humu wenyewe tutamshirika kwa ajili ya kilimo, kama kuna midimu serikali tutaletea tutapanda, na sisi wenyewe tutapanda mashughuli migomba, kama ni mitango tutapanda mitango, mambo yenyewe kama hayo.
Mimi nimesimama mbele yenu nikiwa kama ni mjumbe wa kamati ya sheha, wakati huo huo ni mjumbe wa kamati ya usimamizi ya Kware ya Uwandani. Zoezi la uchimbaji holela hapa Makaani liko kipindi kirefu, lilipelekea kwa kweli uharibifu wa mazingira ukawa mkubwa. Na sasa hivi tuko kwenye zoezi la ufukiaji kuirejesha ile hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa zamani, kuepukana na mazingira tulivyoyachafua. Na mpaka sasa hivi zoezi linapokwenda na kwenda vizuri, na tunashukuru kwa kweli kwa serikali kuona kwamba tushaharibu kutokana na hali ngumu ya maisha, lakini hali ya sasa tunairejesha katika hali yake ya kawaida na kuendelea na kazi zingine za kilimo. Hali baada ya uchimbaji wetu holela, mashimo yalikuwa ni makubwa kiasi ya kwamba kwa kweli ilikuwa ni hatari kwa vijana wetu hususan wao kwenda skuli. Wakati mwingine mvua ikinyesha maji yalikuwa yanajaa kwenye madimbwi. Sasa ilikuwa ni hali hatarishi, lakini sasa hivi wakati dongo lisharejeshwa, hali itakuwa ni nzuri, watu wataendelea kwa shughuli mbalimbali za kilimo. Uchimbaji wetu kwa kweli ulikuwa hauna utaratibu huu. Ilikuwa ni kuchimba, kuhama, kuchimba, kuhama, ndio kukapelekea uharibifu wa mazingira ukajitokeza.
Kwa hiyo sasa yashafukiwa, kwa hiyo utaratibu utakuwa upo.
Sasa hivi utaratibu upo, sehemu ambayo tayari ishafukiwa ina maana haitashirikishwa tena kwa uchimbaji wa matofali isipokuwa kwa kilimo tu.
Akizungumza katika hafla hiyo, afisa mdhamini Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mhandisi Suleiman Hamadi Omar amesema wizara ilikuwa na mpango wa muda mrefu wa kuyarejesha maeneo hayo. Amesema zoezi hilo litakuwa endelevu na watahakikisha wanasimamia ukataji wa matofali hayo kwa kufuata utaratibu wa kina cha mita 3 kwa wale wote wanaofanya kazi hiyo ili kuepusha uharibifu.
Tumekusudia hususan kwa sasa tuje as a pilot kuja kusimamia zoezi zima hilo la kurejesha maeneo katika eneo la Uwandani. Kwa hivyo tupo hapa kimsingi na tukitegemea zoezi hili litakuwa ni endelevu na itakuwa endelevu katika eneo la Uwandani, lakini vile vile tutakapata, tukiwezeshwa vizuri, tukipata resources, basi tutaondoka pia katika eneo hili kwenda katika maeneo mengine. Kwa sasa tunazungumza masuala haya matofali ya kuchonga.
Hatukuja kuhalalisha hapa sisi watu waendelee kukata matofali. Sisi kwa leo objectively ni katika harakati za mikakati yetu ya kurejesha maeneo. Whatever kama itaendelea zoezi halikuendelea, lakini mashimo yaliyopo lazima tuweke mikakati maalum ya kurejesha maeneo. Kwa Pemba maeneo makubwa yanayochimba matofali ni kweli ni hapo Uwandani pamoja na
Jumla ya watu 2500 wanafanya kazi ya ukataji wa matofali kwa muda usiopungua miaka 27 katika kware ya Uwandani.